Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, mbunge, ameshiriki maadhimisho ya miaka 41 ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMA JKT, iliyofanyika katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Maadhimisho hayo ya miaka 41 ya SUMA JKT yanaenda sambamba na maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara kwa mwaka 2022 yenye kauli mbiu isemayo Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Katika maonyesho hayo, Mheshimiwa Waziri Tax alipata fursa ya kutembelea, kujionea pamoja na kupata maelezo kuhusu bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na huduma zinazotolewa na makampuni tanzu chini ya SUMA JKT. Akiongea na waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri anasema.
Uwekezaji kwa kuandaa maadhimisho haya ya biashara ambayo ni 46 yenye kauli mbiu ya Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Maadhimisho haya yametupa fursa na sisi kama SUMA JKT kuja kufanya maonyesho kama sehemu ya maonyesho ya biashara, lakini sisi tukifanya maonyesho zaidi kuadhimisha miaka 41 tangu kuanzishwa kwa SUMA JKT. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona tumetembea pamoja kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na SUMA JKT na mmejionea wenyewe kwamba yako mengi yanayofanywa. Tumetembea viwanda na labda hili niliunganishe, limekuwepo swali likiulizwa mara nyingi kwamba mnaposema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mnamaanisha nini? Huu ni mfano mmojawapo kwamba SUMA JKT ikiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inafanya shughuli mbalimbali za kuendeleza uchumi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Mmeona kuna viwanda ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa katika sekta ya kilimo. Mmeona kuna viwanda ambavyo baada ya kuzalisha vyenyewe vinafanya uchakataji wa bidhaa mbalimbali. Mmeona kuna viwanda vya ujenzi, construction company. Tuna viwanda vya kutengeneza bidhaa za majumbani kama furniture. Tuna viwanda vya kutoa huduma muhimu, nisiseme viwanda, mashirika kama huduma za afya. Tuna huduma za kibandari ambazo ni huduma muhimu kitaifa, lakini pia kiulinzi na kiusalama. Nimezitaja chache lakini ziko nyingi. Tunazo huduma za katika sekta ya afya pia. Mmeona ambulance pale, mmeona sasa hivi tunakwenda kidijitali zaidi katika ulinzi kupitia SUMA JKT. Kwa hiyo nilianza na kusema kauli mbiu hii inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Mimi nasema hivi, SUMA ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo naomba muitangaze SUMA. Mmeona wenyewe, mmeyaona mengi, si ndio jamani? Mmeona shughuli mbalimbali zinazofanyika, zimewaridhisha au hazikuwaridhisha? Je, tunachangia katika uchumi wa nchi au hatuchangii? Tunachangia. Jukumu kubwa la jeshi ni kulinda mipaka ya nchi yetu na uhuru wake. Kila mtu anataka kuwa huru, lakini unapobidi kuwa huru inabidi pia ujitegemee kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo na sisi tunafanya hiyo kazi ya kuchangia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujitegemea kiuchumi na kijamii, na tunabaki imara kama taifa na tunaweza kutekeleza majukumu mengine. Shughuli hizi tunao vijana wengi ambao pia wanapitia JKT, hususan vijana wa kujitolea. Katika shughuli hizi mlizoziona, vijana hao wanapata stadi mbalimbali, na wakitoka pale wanakwenda na wenyewe kuanza kujitegemea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale vijana wote wanaopata stadi hizi, basi baada ya kuzipata stadi hizi wazitumie ipasavyo kwa kuweza kuanzisha shughuli zao za kiuchumi, waweze kujitegemea na waweze hata kuwafundisha wengine ambao hawakupata fursa hiyo. Sisi wenyewe tumejipanga kama kwanza nianze na SUMA JKT. Na ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu kwenye SUMA JKT kuna ongezeko kwenye miradi ya maendeleo ya zaidi ya takriban ni kama milioni, ni kama ongezeko la asilimia 260 na kitu. Ni ongezeko kubwa sana. Lakini ongezeko hili haliwezi kukava miradi yote. Kwa hiyo kikubwa hapa itakuwa katika ongezeko hilo Ni miundombinu kwa ajili ya miundombinu kwa ajili ya miradi ya kimkakati ya kilimo ambacho ni kitu kikubwa sana, na pia ni kuendelea kuweka miundombinu kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo kwamba hiyo miundombinu kwenye miradi ya kimkakati tutaweza hasa kilimo tutaweza kufanya hivyo. Lakini nilisema pale ndani kwamba katika bajeti ya mwaka huu, bajeti kuu ya serikali, msisitizo mkubwa umekuwa kwenye sekta ya uzalishaji. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimeongelewa, vimeonyeshwa kwamba wadau mbalimbali wanaweza kuchangia ni katika kuziba pengo la upungufu wa mafuta ya kula. Kwa hiyo na sisi tutafanya kazi na wadau wengine ikiwa ni pamoja na Wizara ya Kilimo kuona tunaweza kuchangia katika upungufu huo namna gani. Lakini swali ulilouliza ni la msingi na nimetoa wito kwa Suma JKT kwamba sasa ni miaka 41, ni miaka mingi, wamefanya mengi, mnaona tuko katika sekta mbalimbali. Lakini sasa imefika wakati ambapo labda tunaweza kuangalia eneo moja kubwa tukahakikisha kwamba tunajipanua na tunafika sehemu mbalimbali. Hii miradi ya vikosi itaendelea kuwepo, ni muhimu, lakini sasa miradi mikubwa ya kitaifa na yenyewe ndio maono tunayokwenda nayo kama wakati tukisherehekea miaka 41 ya Suma JKT, lakini pia tukitaka tuchangie zaidi katika uchumi na shughuli za kijamii za taifa letu.
Akielezea kuhusu JKT kushirikiana na kampuni nyingine ili nao wazalishe bidhaa bora kama za Suma JKT, Waziri Stergomena Lawrence Tax anaelezea.
JKT iko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atapenda kupata ujuzi, na umesikia nikisisitiza kwamba ubora hasa kwenye bidhaa za vyakula ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa nyingi, lakini kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa zenye ubora ambazo pia zinakwenda na matakwa ya kiafya. Kwa hiyo Suma JKT iko tayari, nafikiri na waongelea wako hapa wanatikisa vichwa. Kwa yeyote yule anayependa kuja kupata ujuzi anakaribishwa. Lakini hilo ulilolisema pia tu nitoe wito kwa wafanyabiashara wote. Ubora wa bidhaa ni kitu muhimu sana kwetu sisi ndani kama walaji, lakini sasa hivi tunataka kwenda kwenye masoko ya nje. Utakapokwenda kwenye masoko ya nje, kama bidhaa zako hazina ubora, hauwezi kupita kwenye masoko ya nje. Tanzania au niseme serikali imefanya jitihada kubwa. Namuona Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 Mama Suluhu Samia Hassan anatembea kila wakati wote kujaribu kututafutia fursa za kibiashara. Yeye kazi yake amefanya. Yeye ameshaupiga mwingi. Kwa hiyo sisi na sisi tupige mwingi kwa kuhakikisha kwamba hizo bidhaa tunazotengeneza kweli ziweze kuingia kwenye hayo masoko na zikubalike. Bidhaa yako, biashara ni ushindani, na biashara saa nyingine kuna vitu mbalimbali vinafanyika ili kukukwaza mtu mwingine asiingie kwenye soko la mtu. Lakini wewe kama utakidhi viwango vya ubora itakuwa ni rahisi kupenyeza katika masoko hayo. Tuna kanda huru ya biashara Afrika Mashariki, tuna kanda huru ya biashara ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, na sasa hivi tuna kanda huru ya biashara ya Afrika. Hizi zote ni fursa.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa sababu umeendelea kuifuatilia Ulinzi Channel. Tafadhali waweza kupata taarifa zetu pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Upande wa website ni www.modans.go.tz.